Alikuwa ana recommend kama good behavior, kutoa kwa kupenda mpaka kutoa zaidi ya uwezo waliokuwa nao. Kwa tunaona ya kwamba wengine walikuwa tayari kutoa zaidi ya uwezo wao. Alafu tukaona kwamba kanisa hawakusisitiza sehemu ya kumi au zaka. Ina maana walisukuma na mahitaji ya watu, uhitaji au mahitaji ya watu. Basi hizo basic ilikuwa kwanza, walikuwa wanatoa kwa attitude ya ambayo tumesoma kwenye ile ya Wakorintho, waraka wa kwanza Yohana, kwa namna ya Kristo, kwa sababu Kristo alifanya kitu kwa ajili yangu, hiyo ni motive ya mimi kufanya. Basically kila kitu ambacho mwamini anafanya, anafanya kwa namna Kristo alivyofanya kwa ajili yake, hata kusamehe wengine. Hakuna sehemu yenye saikolojia mbaya kama kusamehe. Samehe ili uponye moyo wako. Samehe ili, nakumbuka, nikumbusheni, samehe ili uwe na amani. Sio motive ya Biblia hiyo, basi sio Kristo. Samehe ili usizeeke mapema. Na wimbo upo, adui yangu nimewasamehe bure, na moyoni mwangu tena na watu wengine ni wakorofi, hata watasema tu. Utakosa mbingu. Alikuwa sijasikia ile eneo. Ndio maana hapo namumunya maneno. Kumbe unasamehe ili usikose mbingu. Mama yangu Masai Jesu anapanda farasi wake. Kisha kizeke mapema na rajipe mwenyewe moyo wangu hauna amani. Akweli hauna amani, hapo unadanganya. Unakuwaje na amani wakati umesamehe ili uwe na amani? Na akikukwaza tena, alafu asamehe ili uende mbinguni. Ukishindwa hauendi. Lakini motive ya msamaha imejaa saikolojia nyingi sana. Kuna moja siku moja alikuwa anafundisha akasema, unajua, you know, not forgiving is like drinking a rat poison. Ni sawa na kunywa sumu ya panya ukitarajia panya afe, kumbe ndio unakufa. Sasa usiposamehe unakufa ndani kwa ndani. Kwa sasa unajua hapa huna uwezo wa kusamehe, I can tell you, lakini una act like umesamehe, si ndio? Unajua wanaume huwezi ku act like a woman. Now you are a woman. No, no, you are still a man. You are still unforgiving folk acting like I have forgiven. Sababu motive hiyo haina uwezo wa kusamehe ndani ya mtu. It cannot. Unakuwa na uchungu uliojificha. Una uchungu fanya nini? Uliojificha. Ndio maana baadaye akiguswa ndio ile niguse bahati mbaya nikulipue makusudi. Kwa nini? Ana contain kitu ambacho sio namna ya Kristo. Normal human being hana capacity ya kutoa msamaha wa kweli isipokuwa kwa namna ya Kristo. Hana capacity. Asikudanganye mtu, anakusamehe ili awe na amani. No. Ipe muda, ataanza na vidonda vya tumbo. Ipe muda, ataanza na ugonjwa mwingine tutadevelop. Jitahidi kusamehe nje ya kanuni ya Mungu. Ngoja nikuonyeshe mistari miwili itakusaidia. Kusema sio utoaji tu tunatoa kwa namna ya Kristo, hata kusamehe ni kwa namna ya Kristo. Wakolosai 3:13 na 14. Wakolosai 3:13 na 14. Ngoja tuone hiyo. Wakolosai iko mbele ya Wafilipi 3:13 na 14. Ngoja nisome hivi. Mkichukuliana na kusameheana, mkichukuliana kufanya nini? Na kusameheana, ili mioyoni iwe na amani, ili isipasuke, ili usife mapema. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Ina make sense, eh? Kwa empowerment is of the Lord. Sio mahitaji yako, sio kuwa na amani. No. Hatusamehi tuwe na amani. Hatusamehi ili tuishi muda mrefu. We forgive because we have been forgiven. Ndio maana msamaha wa Mungu ukiona kiduchu unapokea uwezo mdogo wa kusamehe.
Ukiona msamaha wa Mungu ni mkubwa sana, ni empowerment kusamehe pakubwa sana. Kwa msamaha wa Mungu ndio unao produce love walk, mwenendo wa upendo, si ndio? Eh? Wenye Efeso Paulo ameandika pia, wenye Efeso 4 amerudia kusema kitu kile kile. Tusome na kuruka mpaka 5. Tuashumu kwamba hakuna nini? Hakuna sura wala mistari. 4:31 tuanze. Tuanze 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya nini? Ya ubaya. 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane ili msije mkafa na presha. Mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Unaona? Ina make sense? So if you see God's forgiveness, it produces your love walk. Kutokuwa na uchungu, kutokuwa na hasira na vitu kama hivyo. Ni product ya kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo. You miss that, unaanza kuwa mwanasaikolojia, unaanza kuwa motivational speaker. Which is motivation speech sio kitu kibaya, but this is a wrong motivation. Si ndio eh? It is a wrong motivation ya forgiveness. The right motivation is I look what Christ has done, then I forgive. Kwa motive ya kutoa ni naangalia alivyotoa Mungu, then natoa. Sawa? Motive ya kupenda ni naangalia Mungu alivyopenda, then napenda. Motive ya nataka sema motive ya kula. Naangalia namna alivyokula Mungu, then nakula. Hallelujah. Kwa mwenendo wa mwamini ni effect ya upendo wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Andika hiyo. Naona brother amekunja mikono hapo, sio vizuri. Lakini unaandika sasa hivi. Mwenendo wa Mungu ni effect ya mwenendo wa mwamini ni effect ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo ukiambiwa grow in love, maana yake ugrow kwenye knowledge ya alichokifanya Kristo. Si ndio eh? Kwa kukua katika upendo au kukua katika mwenendo, unakuwa sawa sawa na ufahamu unaopokea kwa ajili ya kile ambacho Kristo amefanya. Ungeandika hiyo. Tunakuwa katika mwenendo, ndio ukuaji wa kiroho. Tunakuwa katika mwenendo au tunakuwa katika upendo kwa kadri tunavyokuwa katika maarifa au fahamu. Tunapokuwa katika maarifa au ufahamu wa kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili yetu. Ile revelation ndio inayo produce love walk, ndio inayo produce Christian daily living. Ile revelation ya upendo wa Mungu kwetu. You miss that, utoaji wako unakuwa hauna maana. Ndio maana ukifundishwa utoaji bila kupokea upendo wa Mungu kwanza, unakuwa legalistic. Unakuwa mtu anayetoa kwa sababu. Haleluya. Sio kila mtu anayetoa anapenda, ila kila penye upendo panakutoa. Sio kila anayetoa anapenda, ila kila penye upendo kuna kutoa. Na mwamini anapokea kwanza upendo wa Mungu ili aweze kupenda wengine. Warumi 5:5. Sio kila penye upendo, sio kila kwenye kutoa kuna upendo. You can give for many reasons. Kuna sababu nyingi za kutoa ambazo sio upendo. Unajua hiyo? Kama mtu kila siku anakuspoil, anakutoa out, anakulisha mpaka umeanza kupata kitambi. Kumbe anataka akuoe jamani. Alafu asema, mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu bado hujamwamini Yesu. Utajua kwamba hujui. Unaweza ukatapika hapo hapo. Kaomba kisu akate mafuta yako yake. Kwa sababu yako. Anaanza, alafu mtu ambaye alikuwa anakukea na anaanza kuchukia machukizo makuu. Anachukia mpaka jina lilofanana na jina lako. Yaani kama anaitwa Anet, hata akiitwa mtu anaitwa Anet, anamchukia kwenye hiyo ofisi na haupo. Chuki iliyokuwepo hapo. You hate the name. Come on. Yeah. Kwa hiyo upendo wa Mungu ndio motivation ya mwenendo wote wa mwamini, including kusamehe, kutoa na vitu kama hivyo. The more you grow in love, the more you know how to walk as a Christian. Bwana asifiwe.
Tunaelewana mpaka hapo eh? Ya, kwa ndio maana ni vizuri zaidi kukuzwa kwa kufundishwa zaidi kile ambacho Kristo amekifanya. Every time unapofahamu hiyo inatengeneza motivation ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Unajua watu wengi hata wanaosumbua kwenye mambo ya kawaida tu ya imani, most of the time hawajawa convinced na kweli. Mtu akianza kuwa convinced na kweli ya Kristo, unajua kinatengeneza nini? Bidii na kuepa automatic. Anatamani zaidi kumtumikia huyu Yesu, si ndio eh? Anatamani zaidi kutoa. Anatamani kuwa sehemu ya kila kinachoendelea kwa habari ya Mungu. Ndio maana hakuna mtu aliyepokea kweli moyo wake ukafunguliwa kwa ajili ya Injili ambaye atakuwa mbahili kwa habari ya mambo ya Mungu, ambaye atakosa ujasiri wa kushare Injili. Bwana asifiwe. Anaanza kupata ujasiri wa kusema, atatafuta tu namna awe na share, hata kama hawezi kushare atanunua vitabu agawe. Unajua kwa nini? Sababu tayari hichi kitu kimefanya nini? Kina compel, kina msukumo wake, inakuja na power. Haleluya! Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ule wokovu haukai tu ndani yako, lakini unatamani na wengine wapokee. Huo ndio upendo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Unajua ni afadhali mtu ni rahisi kwenda kuchukua milioni 5 akapeleka kwenye charity kuliko kuchukua 200,000 kusupport Injili. Do you know it's possible? Unajua watu wengi ni majasiri. Mtu anaweza akasimama mbele ya watu 40, sawa, anatoa speech hapo ya product zake, anaelezea kama rafiki zangu wa network marketing wako vizuri. Mimi nimefanya network marketing, I know how it works. Nasema pale mbele unaelezea, una explain a product mpaka unasema what? Yaani nisipochukua leo kama sitachukua tena. Yaani kama vile unapikwa kiasi, unasema nikitoka nje ya ile geti sijajiunga. Ni kama vile nimejichelewesha miaka 40 mbele. Yaani unapelekwa mpaka kwenye level of decision making. They close sales while they are talking. Sawa eh? It's not a bad thing. That's how business works. Ndio eh? Yes, we have another business, the gospel. Close sales. Hallelujah. Hey, kuna close sales. Sasa nikwambia tu kidogo, utajua huko mbele. Ah, we. Mbona kwenye biashara unataka amue hapo? So, unajua kujiunga sio rahisi. Ni hela kidogo tu, elfu ngapi? 16,000. Nasema lakini sasa sijaelewa. Mpigie hata ndugu yako, mwambie kutumia leo. Hizi nyakati hadi kupata muda kama huu unaweza usipate tena. Kwa mpigie hata ndugu yako, au sio? Sasa shosti nitumie tu 20,000 hapa. Unajiunga. Kuanzia hapo uko kwenye ufalme mwingine. Tayari inabidi uende kwenye training ujue zaidi. Lakini angalau umefanya nini? Umeingia. Haleluya. Kwa hiyo akiingia kwa Yesu namwambieje? Hapo unakuwa umefanya uinjilisti. Akishainjilishika. Sasa tuanze kwenye nini? Wanafunzi. Hatua kwa hatua unaanza kumsaidia kuelewa alichokipokea. Sawa eh? That's equal to gospel. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa anachomaanisha eh? Kwa upendo wa Mungu wenyewe una produce ndani yake, ndani yetu motive. Motive ya kufanya vizuri zaidi. Sawa? Sawia. Tumeelewana mpaka hapa? Leo tumalize hapa au bado mnataka tuendelee? Mapema sana, saa 6:30. Hamjazoea, mtaharibika. Ngoja tuendelee kidogo. Swali moja. Siwezi kuharibu namna hii. Okay. Kwa hiyo tujiulize swali. Walitoa, umeona motive yao ya kutoa eh? Hawakutoa hata wabarikiwe. Eh? Hawakutoa. Hakuna sehemu yoyote mitume walitoa ili wabarikiwe. In fact, wengi watumiaga ile maneno ya nani? Ya Paulo anaposema kwenye Matendo ya Mitume 20, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hajasema ni heri kutoa ili ubarikiwe. Ngoja nikuonyeshe wanapotumia. Alafu tarudi pale. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 nafikiri pale. Ngoja tuone. 28. Yep, nafikiri sela. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa mstari wa ngapi pale? Kwenye 20. 30 na ngapi? 33.
Yeah, 35. Naomba nianze kuanzia 33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. 34. Ninyi wenyewe mnajua kuwa kwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Mstari wa 35. Kama ambavyo katika mambo yote nimewaonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Basically, huwezi kuta haya maswali kwenye vitabu vya Injili, ile neno. Lakini ni heri kutoa kuliko kupokea, he's talking about impact ya utoaji. Hazungumzi baraka inazokusudia. It is a blessing. Wewe niulize, ni blessing kwa nani kutoa? Kwa anayepokea. Je, ni blessing kutoa? Yes. Are you blessed when I give you? Sasa materialistic inafanya ufikiri hivi, ni heri kutoa, alafu anasema nitapata. Okay, kwenye kutoa nani anapata? Nani anapokea uheri hapo? Imeisha hiyo. Kwa ni heri kutoa. Kumbuka Yakobo alisemaje? Kama nikimwambia mtu nenda kaote moto na sijampa mahitaji yake, anasema yafaa nini? Okay, nikisema amebarikiwa vipi na yale maneno ni sawa? Eh? Yes. Si ndio? Kwa anabarikiwa yule anayepokea. Is a blessing. Is a love walk. Ni mtu anajengwa. Ni mtu anasaidika kwa utoaji wako. Kwa hiyo ndio maana ya maneno ni heri kutoa, uheri kwa yule anayepokea. Bwana asifiwe. Ina make sense, yeah? Okay. Kwa hiyo tuna imetokea wapi huko jamani? Kwa hiyo sasa tunaangalia, kwa hiyo motive ya utoaji wao ilikuwa plain. Alikuwa hatoi hata kwa ajili ya kupata. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatoa kwa consider nini? Uhitaji na mahitaji yaliyokuwepo. Ina make sense mpaka hapo, eh? Tunaendelea na swali letu. Je, walitoa kwa yale makundi sita, matano, eh? Makundi matano. Tuangalie walitoa kwa makundi gani? Tuangalie makundi matano ambao walikuwa wanatoa kwenye zaka. Je, hizi sadaka walizokuwa wanatoa walitoa kwa makundi yote? Kwanza makuhani, sema makuhani. Kwa neno makuhani wamekuwa replaced na neno wahudumu wa Injili. Wamekuwa replaced. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza 9:9. Wakorintho wa kwanza 9:9 hadi 14. First Corinthians chapter 9 verse 9 to 14. 9 9. Fika 9. Anasema mstari wa 9 soma mpaka 14. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Naomba niulize. Hapa alikuwa anazungumza habari za ng'ombe. Kumbuka namna ya kusoma Agano la Kale. Usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Ametoa kwenye Kumbukumbu la Torati ngapi? Ngapi? 25 mstari wa ngapi? Wa 4 ndio amenukuu. Unaweza ukafungua Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Fungua Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Alafu turudi hapa. Mstari wa 4 anasema ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa. Kwa Musa anatumia mfano wa ng'ombe kumaanisha wahudumu wa Injili. Sawa? Musa anatumia mfano wa ng'ombe kumaanisha wahudumu wa Injili. Kwa anasema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Amenukuu pale. Alafu turudi kwenye nani yetu, kwenye nani? Matendo yetu Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 9. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa usimfungie ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Big no, si ndio eh? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Ndio. Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi, anatafsiri maana yake sasa, nafaka pale anamaanisha neno na au huduma na mpuraji nafaka au ng'ombe pale anamaanisha mtumishi. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu Ya mwilini. 12. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, maana yake wengine wanapata faida hii kwenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huu, maana yake tulijua ni haki yetu. Yes, hatukumpushi mtu kwamba lazima atusapoti, bali tuwavumilia mambo yote. Tuwavumilia nini? Mambo yote. Mambo gani? Pamoja na kuwahudumia watu na hawakupi chochote. Ndio anachomaanisha hapa. Tusije tukaizuia nini? Habari njema. Unajua, ukisoma habari za Injili ya Paulo, huwezi kama mtumishi wa Mungu naye lazimisha watu wakulipe. Huwezi kusoma nyaraka za Paulo ukawa mtu ambaye ili kanisa wanalipa 200,000 siwezi kwenda. Huwezi kusema. Lazima kama unasoma kitabu kingine. Lakini the more you read Paulo, hata kwenye Wakorintho wa kwanza 9 mbele huko 27 huko. Anasema kabisa, anasema pamoja na kwamba nilikuwa ni haki yangu ninyi kunisapoti ninapohubiri kwa mambo ya kimwili, still anasema I never use that power. Power yake ilikuwa nini? Anatoa injili bure, whether atakuwa supported au atakuwa supported. Bwana asifiwe. Ukiwa mtumishi wa kwamba watu hawakusapoti, unaanza kusema hata ili kanisa la, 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 unaanza kuongea ongea hawasapoti, nakuwa ushaanza kuharibu. Unajua kwa nini? You will never have a reward kwa kufanya kazi ya Mungu namna hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Whether wanakusupport au hawakusupport, just continue serving the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ukipata wanaokusupport basi ushukuru Mungu na kama mambo yameenda vizuri zaidi. Umeelewana eh? Kwa hiyo injili haiwezi kukwama kwa sababu watu hawakusupport. Niliwahi kwenda sehemu niliitwa kuhubiri. In fact, niliitwa baada ya mtumishi mmoja kuitwa, alafu alipoitwa akakuta kwanza watu waliokuta ni vijana wengi kama hivi, hakuwakuta wababa wenye mavogu nini. Kwa akasema mbona wengi ni vijana? Akajitahidi kuhubiri siku hiyo, lakini aliponda ponda mwanzo mwisho. Hakuhubiri, aliponda ponda mwanzo mwisho. Jumatatu hiyo, Jumatatu jioni ilibidi nipigiwe simu. Kwa sababu baada ya kumaliza kuhubiri akapewa bahasha. Kufungua bahasha, akafungua bahasha ilikuwa nyembamba. Unajua ikiwa nyembamba unaweza ukaelewa, si ndio eh? Ilikuwa nyembamba, kwa hiyo ilibidi achane pale pale akaweka mezani. Mimi wakunipa 50,000 mimi. Akaenda kwenye gari lake akawasha na akaacha hiyo bahasha mezani. Ikiwa imeraruliwa. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Mwenye mafuta yake. Kalinda mafuta yake yasitumike vibaya. Sasa mimi sio kiwango hiki. Kumbe watumishi wana viwango jamani. Mimi sio kiwango hiki, tena vijana. Haleluya. Umeona shida inapokuwa eh? Kuna watu wako level hiyo kabisa. Kwa Paulo anasema anajilinda asitumie privilege alionayo kwa ajili ya Injili. Yet he was to be supported. Hakuwahi kudemand ya kwamba kama nisipokuwa supported I won't preach. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba makuhani hapa ametoa mfano wa nani? Wahubiri wa Injili. Angalia mstari unaofuata. Sio mstari wa ngapi? 12 eh? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi, lakini hatukutumia uwezo huo, bali tuwavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni. Umeona kazi za hekaluni eh? Kwa tuseme anaenda kitabu cha nini? Anaenda kucheki kwenye nyaraka za vitabu vya Musa. Sorry. Anaenda kwenye vitabu vya Musa na angalia uchambuzi anaofanya kwenye vitabu vya Musa. Anasema wale wazifanyao kazi za hekaluni, mstari wa 13, hula katika vitu vya hekaluni. Mnakumbuka zaka? Kuna zingine walitakiwa wale na zingine wateketeze. Mnakumbuka eh? Good. Kwa hiyo mfano mzuri mnakumbuka. Anasema na wale waihudumuo madhabahu ya kuwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Mstari wa 14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kwa hiyo ilikuwa ni privilege, si ndio eh? Iko commanded, hata Yesu alikuwa anafanya hivyo kwa wanafunzi wake. Unaweza kuona baadhi ya sehemu. Yet Paul anasema this will never stop me preaching the gospel. Bwana asifiwe. Okay. Tusoma kwenye waraka wa tatu wa Yohana. Gayo nani? Yohana anapomwambia Gayo ya kwamba kuna watu walienda kuhubiri kwa mataifa wakaja kitupu. Sawa. Walipokuja Gayo akafanya nini? Akawapokea. Akafanya nini? Akawasupport na kuwasafirisha. Kwa hiyo inawezekana mtu akaenda kuhubiri na akarudi mkono mitupu. Si ndio?
Yet Bwana aliahidi ya kwamba wote watakaoenda kuhudumu they will be supported wanapoenda. Okay, ngoja nikwambie kwamba Bwana amesema, ina maana watu wanafanya. Umeelewa maana yake? Kwa sio kila mtu anayemtii Bwana. Unaweza kuhubiria na wasimtii. Mtumishi barikiwe sana. Sana, nimetubariki sana. Anasema, umetoka hapo Dar es Salaam, umeenda wapi? Mji gani uko mbali? Umeenda Rukwa Mashariki, Rukwa Magharibi, karibu na Ziwa Nyasa. Alafu atawasema, alafu tuna vichane viwili vya ndizi ukapewa. Hauna nauli hata ya kupandisha mpaka mjini hauna. Karibu sana mtumishi, nakushukuru sana. Unafanyaje? Haiwezekani. Sasa mimi nimetoka kule hata sijaenda na nauli. Biblia inasemaje? Msibebe mkoba, msibebe, sijabeba chochote. Mimi nimekuja kama Bwana alivyosema. Kwa hiyo unafanyaje hapo? Kwa haiwezekani, inabidi mumtii Bwana. Sema mtii Bwana. Lazima mtii Bwana. Bwana amesemaje hapa? Nyie mnasoma Biblia gani nyie? Mimi nakaa hapa wiki nzima mpaka mpate hizo hela. Haleluya. Okay. Yesu amekufa ili kila mtu amwamini. Watu wote wanamwamini? Hapana. Si ndio eh? Kwamba Mungu ameamuru ya kwamba ifanyike hivyo, it doesn't mean automatically people respond. Watu wana reject habari za Mungu every day, including hiyo. Kwa hiyo ukiwa mtumishi, the moment unapata nafasi ya kuwahudumia watu, unatakiwa ujue ya kwamba kuna watu watamtii Mungu na kuna watu hawatamtii Mungu kwenye hilo eneo. What do you do? Fanya as though you are serving your Lord, kwa sababu unamtumikia Bwana wako. Don't forget that. Hallelujah. Bwana atajua atakapokusaidia. Umepewa ndizi zako mbili, tafuta namna ya kwenda mpaka kwenye barabara. Ukifika waambie sina hela, nataka nipande gari niende mjini. Wakupeleka go, ya vumbi, vumilia. Hallelujah. Mbona kama mnielewi hayo? Kama ndio inaenda hivyo, alafu nakuta gari moja nimekuja, mbona umekaa hapa? Sema nimefanya kazi ya Bwana hapa, lakini nataka niende mjini na sina hela. Panda kwenye gari, unaenda mjini. Ukifika mjini utalala wapi? Kazia pale mpaka ufike Dar. Mbona mmefika Rwanda na shilingi 200? Hapo utajifunza kuishi kwa imani. Na ukiishi kwa imani, imani itafanya kazi. Kwani haiwezi kufanya kazi? Naweza. Haleluya. Hii au upige simu mjini. Ambia Pastor Ebeneza, kuja kwenye misheni huku. Lakini mission nimemaliza. Kwa hiyo vipi? Nakuja mjini lakini sina nauli. Yeye atakuelewa. Ah, bwana niwaambie watu wasinze hapa wafanye manuva. Basi simeisha. Siendi tena mission. Kwa kweli mimi nitatafuta vitu vingine vya kufanya hizo kazi. Wapendwa wakina Apostle Shemeji. You learn to obey the Lord kwenye mazingira ya aina yote. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, naambia haya kwa sababu siku zinakuja ambapo hakika utaenda kukaa Sumbawanga miezi mitatu. Na Sumbawanga ni mji mzuri tu, sio kama mnavyoambiwa. Na usiniambie kama nimefikaje. Sababu mimi ninaweza nikatembea kiroho. Yeah. Kwa ni kweli Bwana aliamuru hivyo practically, ina maana Paulo haya maneno aliambiwa na mitume. Si ndio eh? Sababu kwenye huduma ya Yesu Paulo hakuwepo. Can we trace? Yes. Kama Bwana aliwahi kusema kitu kama hicho. Mathayo 10 mstari wa 9 hadi 13. Mathayo 10 mstari wa 9 hadi 13. Sasa kuna mambo mawili hapa wakati tunaenda huko. Actually, okay. Sasa wakati mwingine watu pia wanaweza waka abuse mentality ya Paul. Kama nasikia vizuri kwamba ukipata mtumishi kama Paulo unaweza ukamtesa mpaka akafa. Inatokea eh? Yeah. Si ndio eh? Unapata mtumishi kama Paulo unamtesa mpaka akafa. Unamuita kijijini kwenu, anahubiri, akimaliza anamwambia Mungu uwe na amani. Anaenda akifurahi katika roho. Haleluya! Atafanyeje sasa? Akisikia anambia, oya amekupotezea. Haleluya! Sasa unapotezea sauti. Atarukaruka lakini tumbo haijai chakula. Unaelewa maana yake? Kwa hiyo unaweza ukaabuse watumishi wa aina hiyo na Wakafa muda si wao. Basically they can die before time. Kwani wanadamu wanauaje? Mpaka kuchome kisu? Wakiignore mahitaji yako they can die before time. Kwa watu kama hao, watu wanaweza pia waka abuse kabisa. Which is, wewe kama Mkristo unayejielewa, you learn not to abuse watu ambao wanaleba kwa ajili yako na hawakudai chochote. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Kwa sababu mimi napenda ile kanisa. Yaani wanahubiri tu, wanakufundisha tu, wala hakuambii jiungamanishe. Na akasema kwa hiyo nao kajikatisha. Kwa sababu hafanyi nini? Hawasemi jiungamanishe. Yaani wana upendo wale. Ukimbipu tu, pi, anakupigia, anakufundisha masaa mawili. Wazuri wale. Hii. Kumbe unakuta hata hiyo vocha anayokupigia. Songesha. Right. Wewe uko hapo unakula nani? Unakula baga, unapokea simu ya mtumishi ya Songesha. Songesha imeisha, kaenda Empower. Kakopa. Sababu ana laini nyingine, anaenda bustisha ya Tigo. Akimaliza bustisha anahamia ipi jamani? Ziko nyingi ngapi? Kibubu. Anaenda Timiza. Unaanzia nipige tafu kwanza. Nipige tafu akikublock, unahamia Songesha. Unasongesha, unalipa nipige tafu. Mtumishi unafanya hivyo nini? Hebu muangalieni mtumishi wa Bwana hapa jamani. Ukipita leo msalimie tu, mwambie Bwana akubariki sana. Bwana anajua practice hivyo jamani. Tunaelewana ndugu zangu eh? You can abuse them. Hallelujah. Tunaelewa eh? Yeah, lakini pia watumike kwa furaha, support them. Hallelujah. Ili watumike kwa nini? Kwa furaha. Wana avenue ya upendo ya kufanya vizuri, lakini na wewe be available to them. Kwa usije ukasema nampenda Paulo na ukawafurahia Wakorinto. Mentality ya Paulo ni nzuri, ila usije mentality ya Wakorinto. Hello. Umeelewa ninachomaanisha? Support them. Juzi niliandika kama una mtumishi ambaye yuko committed kwa mambo yako ya kiroho, usio unakula tu msosi wote. Yaani mshahara ukija unakata wote. No. Mwambie mtumishi una vocha kidogo hapa, unamuunga bando la wiki tu. Basi angalau atakupigia hata wewe basi. Umeona eh? Yeah. Among of the feature mojawapo ya growth ni kuwa responsible kwa kile unachokipata. Mmoja maelewa maana yake? Usifikiria tu sema nakaa, ananipigia kila siku masaa mawili. Fikiria tu, tumia tu akili yako. Vocha anatoa wapi? Ina make sense eh? Kama huna, relax, si ndio eh? Yeah, hakuna mtu atakulaumu kwa sababu huna. Like you grow, you become a responsible Christian. Hata nyumbani kwenu kila saa na ugali wa shikamoo, mama kuna sehemu atakukick out. Anambia hautaki hata kuwa na nyumba yako kidogo, na sisi tuwe tunakuja kwako kula. Aja sasa mama amechoka. Unasikia unafukuzwa ukaoe, sio kwa sababu anapenda ukaoe, amekuchoka. Anambia, hebu ujisikie hata kutoka nyumbani kidogo ukapange hata nje ya mji. Unajua sasa hapo kuchokwa ndio huku. Kwenye Matendo ya Mitume ilikuwa ni practice ambayo Yesu alifundisha. Yet mitume alikuwa makini not to abuse authority yao waliokuwa nayo kwenye gospel. Walijitahidi kwa namna yoyote injili isikwame. Sasa mwisho wa siku injili iende nini? Mbele. Haleluya. Injili iende mbele. Hiyo ndo mambo ya msingi. Wakorintho wa kwanza tusoma hiyo. Angalia Mathayo 10:9. Mathayo, umefika eh? Mathayo 10:9. Mathayo 10:9. Na wajua watu wengine wanafikiri mpaka wawe matajiri ndio waanze kutoa sadaka. No. Utoaji ni attitude ambayo anatakiwa kuwa nayo tangu ukiwa hauna kitu. Just learn to give a portion of everything you get. Ni ukuaji wa kiroho. Haleluya. Ni ukuaji wa kinini? Wa kiroho. Mathayo 10:9 hadi 13. 9 hadi 13. Baada ya kuagiza, kusoma kuanzia kule juu, anawaambia pozeni wagonjwa, takaseni wenye, tangazeni kwamba ufalme, mstari wa 7, akawaambia katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni.
Unajua hii ilikuwa anawaambia alert. Unaweza ukawa unaenda kuhubiri na unatumika kufanya miujiza ukaanza kuchaji watu. Na siku hizi kwenye kizazi chetu kuna namna nzuri ya kuchaji. Kuchaji direct. Unachaji indirect. Sawa? Sawa. Najua nikikuombea utapona. Lakini nasema lakini chukua haya maji. Maji ya shilingi ngapi? Maji ya 1000 unauziwa shilingi ngapi? 5,000. Sawa. Okay, nimepewa bure. Alafu nimetoa bure. Tayari nimeweka substance ambavyo immediately you think like you're buying tangible thing. Then you're buying your miracle. Sawa eh? Kwa kizazi chetu kimekuwa kani kidogo, wameamua kupeleka kwenye substances. Siku hizi mpaka kuna ndala zipo. Umeona mwingine anauza nguo za ndani za kike. Wale ambao wana changamoto ya kuolewa. Yake anani nguo. Kama mimi mdada sivai hiyo nguo. Unaenda ananunua. Mtumishi atakuwa amevaa kwanza ili kuipa upako. You just take it, buy it. Eti kwa sababu una uhitaji. Can you imagine that? Ili mradi tu uteseke. Imagine that. Ndala, pipi, kokoto, chumvi, mawe, kucha, nywele, kila kitu tu sasa hivi, kila kitu tu. Kila kitu tu. Hata mimi naweza kupata ufunuo wangu hapa, niangalie nini hapa ambayo inafaa. Leso zimeshapita. Nini haijatumika? Pete za upako. Hii inafaa kwenye kanisa ambalo la single boys na single girls wengi. Ukinunua hii utapata mwanamke ambaye hata kusumbua kabisa. Sababu nimeombea siku 40. Sasa inabidi usaidie na wanawake na shela za upako. Alafu unafika tu kwenye honeymoon mnakula za uso. Tushurudishie langu, huwezi kwenda. Kwamba lakini hamkufanya kwa imani. Sababu inakuja na manyo. Sawa. Hii unaenda nenda kamwage pembezoni mwa nyumba. Na pete. Natakiwa ukiamka unavua, unavaa mara 7 usiku kabla huja. Na kwenye honeymoon usifanye chochote mpaka hiyo pete kwanza ikae siku 3. Thubutu. Unaona sasa eh? Kwa kuna namna tu, toeni bure. Umepewa bure, toeni bure. Watu wanapotezea, wanaimanuva. Ni kumuona tu mtumishi. Sio hela nyingi, 200,000, lakini muone mtumishi. Sio kitu kidogo. Ni kujiungamanisha na upako, sio kununua. Huwezi kununua upako, ni kujiungamanisha na upako, sawa? Huwezi kununua. Ni kumuonyesha tu Mungu kwamba uko serious. Tuna maneno, msinipe nijaribu, nitashinda. Tunamuonyesha Mungu kwamba uko serious. Kwa hiyo huwezi kuwa serious mpaka uwe na hela, au sio? Kwa maskini wote hawezi kuwa serious na Mungu. Sasa si hauna 200,000 ya kutoa, utakuwa serious na Mungu namna hiyo? Umeona? Tayari unakuja tu unakaa mahali. Anyway, kwa Yesu alisema toeni bure, mmepewa bure, toeni bure. Sawa eh? Yeah. Kwa kama mmepewa bure, toeni bure, that has to be ni nguvu ya Mungu inatenda kazi. Sababu nguvu ya Mungu huwezi kupata kwa qualification. Si ndio eh? Ni by mercy or grace of God. Kwa kama ni Mungu anatoa kwa neema yake, huwezi kutoa kwa kuuza. Ndio maana anasema fanyeni hivyo kwa namna hiyo. Mstari wa ngapi tulifika? 9. Msichukue dhahabu wala fedha wala mpesa wala mapesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Actually, unaweza ukafikiri hapa ni lugha of speech, ni lugha ya picha. No, walikuwa wanatoka na nguo walizovaa. Yaani unaenda na inaweza kufikisha pale unapofika. Mstari wa ngapi? 11. Anasema mtendakazi astahili posho lake, si ndio eh? Okay. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mpakapotoka. Maana yake mkiingia kwenye nyumba ya mtu asiye mwaminifu imekula kwenu. Sawa? Kumbuka hujaenda na kitu.
Alafu umeingia na mama mchoyo. Utatoka kama ulivyoingia. Nimekuja bila kitu, nitaondoka bila kitu. Umeona mazingira hayo? Mstari wa ngapi? Wa 12. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, maana yake takieni amani. Na nyumba ile ikistahili amani yenu ifikirie, la haistahili amani yenu iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Ami nawaambieni. Okay. Kwa anaendelea kueleza namna ambavyo wanatakiwa kwenda. Actually, kukunguta mavumbi hapa haimaanishi wakikukataa wasema hivi. Hii pia ni lugha ya picha. Akimaanisha nini? Ondokeni. That's what I mean. Usitafute hata lugha nyingi mbalimbali. Sawa, wanatoka wanasema, kwa hiyo mmetukataa. Wahubiri wachawi wamekuja mji wetu. Kwa hiyo amekataa kusikia, tunahubiri amekataa kuamini. Unaanza kuvuta gauni. Kunguteni mavumbi. Unaenda unaosha kabla hujatoka nje ya mji. No, that's not what they mean. Sio wanachomaanisha. Kumbuka ile miguuni pa mitume, usiendelee kutafsiri vitu literally. Angalia culture yao walimaanisha nini. Kunguta mavumbi ni to turn away, kuachana na hao ndugu. Kwa unaona hizo instruction Yesu ameweka kwa mitume vizuri tu. Mstari wa 40 na 42. Wow. 40 na 42, angalia. Awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokea yeye aliyemtuma. Umeona eh? Kwa mtindo wa kumpokea Yesu can be kwa kupokea wa bwana nini? Wahudumu wake. Sio kama unaelewa eh? Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii, na ametumia nabii kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaelewa kazi ya ofisi ya kitumishi kama ni nini? Nabii. Kwa kiita nabii maana yake ni minister of the gospel. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii, kwa kuwa ni nabii. This is a specific reception. Ni kumpokea kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Ndicho anachomaanisha. Sababu unaweza kumpokea mtu kwa sababu mbalimbali, si ndio eh? Anaweza kumpokea mtu kwa sababu mbalimbali, kama ndugu yako, kumpokea kwa sababu hiyo. Lakini this specific kwa sababu anampokea mtumishi wa Mungu ni sawa sana kumpokea aliyemtuma. Anasema kama ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Mstari wa 42, na mtu yeyote atakayeonywesha mmoja wa hawa wadogo hawa ng'aa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, ami nawaambia haitampotea kamwe thawabu yake. Kwa anasema kuwahudumia wahudumu wa Injili ina thawabu. Nafikiri napanga sessions za mbele huku nifundishe juu ya thawabu. Kuna sehemu nimeanza kufundisha, nitafundisha juu ya thawabu, alafu na nini maana ya kupata thawabu. Hii haihusiani na wokovu, sawa eh? Thawabu ni kitu kingine kabisa. Okay, kwa hiyo waraka wa kwanza wa Timotheo. Kwa hiyo Yesu aliwahi kufundisha na kutoa maelekezo haya. In fact, na sehemu nyingine ameuliza mlipungukiwa kitu chochote mlipokwenda? Labda cheki mstari kama nitaupata, alafu tutausoma hapa. Luka 22 mstari wa 35. Luka 22 mstari wa 35. Akawauliza 22:35, akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Ina make sense eh? Kwa hakuna mtu aliyerudi baada ya Yesu kumpa maagizo hapa asema I'm dead, nimekufa njaa kwenye mji ule kwa sababu sikupata support. Actually, ukiwa unamtumikia Mungu kwa nafasi yoyote ile, one of the thing unatakiwa kujua ni kwamba God will always supply to a minister, hata usijue ni namna gani. Sawa eh? Hata kama watu wangekataa. Mnakumbuka enzi za, mnakumbuka kama mlikuwepo, Elia. Ah, mnakumbuka eh? Enzi za Elia mnakumbuka eh? Yule mwanamke. In fact ukisoma kwa Elia na Elisha unakuta kuna wanawake wawili. Kuna mwanamke Mshunami na mwanamke wa Sarepta. Ni nani alimhudumia yupi?
Sarepta ni Eliya na Mshunami ni Elisha. Hivi kwani hamna wanaume kwenye ile story? Sawa basi, asante kwa kunifungua macho. Wanaume kwenye ile story, Eliya na Elisha hapo, sawa. Nishamaliza, sitarudia, sitauliza tena. Kwenye ile story kuna wanaume wangapi na wanawake wangapi? Balanced. Sawa, hapo kuna haki sawa. Kuna Mshunami na Msarepta, sawa. Na kuna Elisha na nani na Eliya, na injili ilienda vizuri, si ndio maana yake? Zimeisha eh? Ila nilikuwa namaanisha kwa nini hatuoni wanaume wanaosapoti wanaume? Mwanamke sasa alikuwa na mume wake Mshunami aliongea na mume wake, sio mume wake aliongea na yeye. Sawa. Tumwache mwanamke alikuwa vizuri, alikuwa vizuri kiuchumi, akumwomba mume wake hela. Hii atashinda, kwa tuishie hapo tu. Yeah, sasa nimewaza tu hapa, wala sikuwa na lengo la kuifanya fundisho. Si ikawa baba akasema, unajua wanawake ni watoaji kuliko wanaume. Haiwezi kukaa hivyo. Hizo ni incidents. Unajua kuna watu wanafikiri hivyo eh? Sio kweli kwamba wanaume ni watoaji kuliko wanawake. Sio kweli kwamba wanawake ni watoaji kuliko wanaume. Na nitazama kama vile nimekosea. Sio kweli. Kinacholeta utoaji ndani ya mtu ni moyo wa upendo wa Kristo Yesu. Na wanaume na wanawake wote wanaweza kuwa nao. Sawa. Ila sasa wanawake wanaweza wakatoa, kila mtu akajua ametoa. Anyway, tuende kwanza hiyo. Mbona siwaambii waliomzika Yesu ni watu gani? Siwaambii. Siwaambii. Siwaambii kabisa. Sasa kimjue kwamba alikuwa ni Yusufu wa Arimathaya, mtu tajiri. Siwaambii kwamba alikuwa ni mwanaume. Mimi siwaambii. Siwaambii kabisa. Sitaki kuwaambia. Kwa hiyo mimi siwaambia kwamba alikuwa ni mwanaume aliyeenda kumzika na akachukua shamba lake la thamani akatoa lote likatumika kaburi la Yesu. Siwaambii. Mimi sitaki kuwaambia mambo kama hayo. Yatawasumbua. Yatawafanya muone ya kwamba wote mnaweza mkatoa bila shida. Waraka wa kwanza wa Timotheo 5:17. Waraka wa kwanza wa Timotheo 5:17. Waraka wa kwanza, First Timothy chapter 5 17 to 18. Umefika eh? Kama hujafika umeandika? Okay. Wazee watawalao vema. Elders pale, wazee ni Wakristo waliokuwa kiroho, sio watu wenye nywele nyeupe au watu wenye umri mkubwa. Timotheo alikuwa ni kijana akiambia maneno hayo, si ndio eh? Kwa yeye mwenyewe ni mzee, sawa eh? Kwa maana ya presbyteros is not only used kwa mtu ambaye yuko aged. Neno la Kigiriki pale ni presbyteros, inatumika kwa mtu mwenye cheo au Mkristo aliye mature, a mature Christian. Nafikiri unaweza ukacheki Kigiriki chake hapo kwenye concordance kama unayo. An elderly person kwa maana ya not with the age, lakini mature Christian. Umeiona hiyo? Ngoja niwaonyeshe mengine mpaka uende Kigiriki. Timotheo 5:17, wazee, elders. Okay, maana ya kwanza ya mzee presbyteros, P R E S B U T E R O S, P R press, P R E S B U T E R O S, presbyteros. Maana ya kwanza ni umri, elderly by age, lakini maana ya pili ni term or rank or office.
A term of rank or office. Umeona rank eh? Rank ni ofisi, ni nafasi ya mtu aliye nayo. Bwana asifiwe. Au ni mtu ambaye anaitwa senior. Mtu anaweza akawa senior kwenye office na asiwe mzee. Yeah. Unaweza ukawa sio mzee kwenye ofisi na usiwe senior. Yes. So seniority ni nini? It's not only about time but also umeacquire nafasi gani kwenye hilo eneo. Kwa hiyo inatumika kwa ajili ya not only for old people but for people ambao wanapewa ranks au wamepewa nafasi kwenye local church. Kwa characteristic ya kwanza ya mzee ni mature Christian. Sawa eh? Kwa wazee watawalao vyema, maana yake matured Christian in leadership, ambao kwenye nafasi ya uongozi wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Heshima aina gani? Maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Umesemaje? Wanaojitaabisha kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa wao wanafanya huduma, si ndio eh? Alafu akasemaje? Kwa maana andiko lasema usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Umeona amerudia yale maneno eh? Amerudia yale maneno ya 1 Corinthians 9 eh? Usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Alafu na tena anakoti kwingine, mtendakazi astahili ujira wake. Kwa support kwa mhudumu wa injili ni kama ujira wake, anastahili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Ndicho ambacho anazungumza hapa kwenye Presbyteros. Kwa huyo ni Paulo, angalia, huyu ni Paulo anamwelekeza Timotheo, sawa, ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanisa la nini? La Efeso. Sasa hii heshima maradufu mara nyingi watu wanaichukua kama anamaanisha kama unamfanyia mume wako hivi, huyo mfanyie kwamba yeye apate heshima maradufu, maana yake mara mbili. Kama ulikuwa unasimama, ulikuwa unainama mpaka hapa, inabidi uiname mara mbili yake. That's not what he meant. Neno heshima pale, asome, anahitaji mtendakazi anahitaji heshima yake double hana. Neno double ni twofold au two times, sawa eh? Mara mbili. Lakini neno hona pale ni neno la Giriki time. Liandike time kama time, unaandika time. Time, write it down. Time. Time, time. Maana yake ni a valuing by which the price is fixed. Unaona thamani inatajwa pale, heshima pale ni thamani, kitu ambacho unaweza ukaweka in terms of value, kwa maana ya price. Haleluya! Kwa ni price. It means ili neno hona limetumika mara nyingi, neno time limetumika mara nyingi kumaanisha pia bei, bei au thamani ya kitu in terms of fedha. Kwa mfano kwenye Matendo ya Mitume 4:34 neno limetumika pale, limetumika neno price of the thing were sold, thamani ya vitu vilivyouzwa. Kwa hata fedha ni time, ni hona. Kwa hiyo sio kupigiwa magoti, ilikuwa itumiki kwa ajili ya kupigia magoti, wala itumiki kwa ajili ya kusema haleluya. Naongea na mtumishi, haleluya, Bwana asifiwe. Naongea na mume wako, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Habari za saizi baba nani? Haleluya pastor. Sicho anachomaanisha. Haleluya. Tuelewana eh? Yeah, alimaanisha to value them. Ukitaka kujua aina ya value hii, soma muktadha, soma chini. Sawa? Eh? Soma chini. Mstari wa 10 na ngapi nasemaje? 17, 18. Kwa maana andiko lasema usifunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Hiyo heshima ni nini? Ni material eh? Yeah, hiyo heshima ni material. Ndio nasema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Mnakumbuka kule kwenye Korinto kwanza 9 ilikuwa inamaanisha nini? It was physical material support. Kwa hona pale sio kupigia magoti. Haleluya. Hakusalimia kwa Bwana asifiwe. Ah ah. Sicho anachomaanisha. Mstari wa 18 anasema hivi.
Mstari wa 19, usifunge kombe kinywa purapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Umeona neno ujira? Okay. Ujira bado unachukua ni unaona, bado unaona ni kitu kinachoshikika, eh? Ni kitu chenye thamani, si ndio, eh? Kwa lugha rahisi, watendakazi wanatakiwa kupewa vitu vya thamani kwa maana ya material things. Kwa ndo neno reward, neno pale ujira ni neno la Kigiriki, Kiswahili reward, Kiingereza ni Kigiriki ni mithos. Kiingereza ni reward, Kigiriki ni mithos. Mithos inaandikwa M I S T H O S, M I S T H O S. Umeona? M I S T H O S, mithos. Maana yake ya kwanza ni dues paid for work, wages or hire. Dues paid for work. Do, you know do? Dues paid to work. Kwa inatumika kumaanisha mshahara au malipo au kitu ambacho mtu anapewa kulingana na kazi anayofanya. Kulingana na kazi anayofanya. Una noti hiyo, kazi anayofanya. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo, eh? Kwa hiyo ilikuwa ni practice iliyokuwepo. Na angalia kwenye Galatia 6:6. Galatia 6:6. Galatia 6:6 anasema 6:6 anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Biblia inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Basi baba, ngoja kushirikisha. Biblia inasema mshirikishe, nakaribia kuolewa. Sicho anachomaanisha. Anachomaanisha hapa, anamaanisha, ngoja nisome baadhi ya maneno ya Kigiriki. Neno kumshirikisha pale ni koinonia. Koinonia. Koinonia inatumika kumaanisha sharing. Kwa lugha rahisi, kama naweza kushare na nilicho nacho na mtu mwingine, nimekoinonia naye. Ni kupartner au kushare. Let him that is taught in the word communicate. Kiingereza tumia neno communicate, koinoneo, maana yake to come into communion or fellowship or to become sharer or to be made a partner. Ukisoma version nyingine za Kiingereza zimeweka vizuri kabisa. Anasema a teacher, a disciple should share his material or possession with his teacher. Simple. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukachukua kwamba kuhudumia wahudumu wa Injili iko kutoka kwenye Old Testament na kwenye New Testament. Siko sawa, eh? Proved, eh? Proved, eh? Yes. Kwa hiyo kuna mistari kadhaa mingine tu ambayo tunaweza tukasoma kwa ajili ya kuona hiyo. Tumalizie Luka 10:17. Luka 10:17. Makuhani. Tunaenda kumaliza, tutamaliza tu eneo la makuhani, sitagusa wale wengine. Luka 10:17. Luka 10:17. Umefika Luka 10:17? Haya ni maagizo pia. Luka 10:17. Haya ni maagizo pia. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona. Okay. Ufikaje 17? Luka 10:7, sorry, 10:7. 7 inasema hivi: basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, mkila na kunywa kwa nini? Vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba nyingine, kwenda kwa nyumba hii. That's so instructive. Kwa mkienda mnakaa sehemu moja mle vizuri, sawa eh? Sasa leo kwa wale watumwa wakifika mahali waseto mahali pamoja, ndicho anachomaanisha. Sawa eh? Sawa. Kwa support yao kwako kama mhudumu wa injili inaitwaje nini? Ujira wake. Okay. Tuangalie habari za Yesu mwenyewe. Luka 8, rudi nyuma hapo. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yesu mwenyewe Bwana yetu ni mhudumu wa injili, eh? Is Jesus a Minister of the gospel. Ndio, Luka 8. Ikawa baada ya hayo, soma mpaka mstari wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizungazunga katika miji na vijiji, akifanya nini? Akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Umeona eh? Akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Is that a ministry? Ni ministry kama ya kwetu? Yes. Okay. Anasema na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, huyu alikuwa na nyomi ya nani, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Wanamhudumia nani? Yesu pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo ilikuwa ni process ambayo Yesu pia alifanya nini? Alipitia. Bwana asifiwe. Mbona yeye amwitikie amen? Kwa Yesu mwenyewe alikuwa akipitia. Wakorinto wa pili, Paulo mwenyewe pia. Angalia Wakorinto wa pili. Tumalizia tu hapa. Wakorinto wa pili 8 mstari wa Paulo mwenyewe. Wakorinto wa pili 8 mstari wa pili hadi wa 5. Second Corinthians chapter 8 2 to 5. 2 to 5. Second Corinthians mstari mlango wa 8. Angalia mstari wa 3 wa pili. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, kwa wingi wa furaha zao na maskini wao uliokuwa wingi ulioongezewa utajiri wa ukarimu wao. Maana mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na kwa zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana. Umeona wakituomba eh? Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili na kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 5, tena walitenda hivi si kwamba walivyotumaini, bali kwamba walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia. Umeona neno kwetu pia eh? Kwa akina nani? Kwa akina Paulo, kwa mapenzi ya Mungu. Nataka uone mstari wa hiyo. Kwa Filipi 4, mstari maarufu kidogo, 4:13 ni maarufu pale. Soma wa Filipi 4 kuanzia mstari wa 10 hadi 18. We can read the whole story kabla ya kunyofoa ule mstari unaosema nayaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. 4:10. Nalifurahi sana katika Bwana. Umeona anavyoanza eh? Kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu. Mmenikumbuka, si ndio maana yake? Kama vile mlipokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji. Unaona maneno anayotumia eh? Maana nimejifunza kuwa radhi kwa hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa na kuwa na vingi na kupungukiwa. Ina maana Paulo anasema hivi, only a content minister hata kuwa anaangalia jicho la mahitaji, jicho la kutaka waamini wahakikishe wanamsaidia. Unajua wakati fulani nilikuwa na observe church movement, wakati fulani mtu alikuwa anahamishwa kutoka kwenye kanisa la mjini kwenda kijijini, alimind sana. Sasa kwa nini shida? Yaani watu nimewalea wameshakuwa matajiri, unanipeleka kijijini. Ah! Kwa, yaani tu nimeanza kula matunda yani. Matunda ni yapi? Eh? Unauliza hapo matunda ni nini jamani? Ela. Kwa Mungu alikwambia nenda kijijini Sumbawanga. Anasema hapo Sinza nimewalea sana. Wengine walikuja hawana hata magari. Sasa hivi wengine wanamiliki mavogi. Apostol ananihamisha kwenda Sumbawanga. Huo ni unabii. Levis hajausikia huo, maana anaweza akafanya maombi na kuhakikisha hiyo inatimia. Enda Marekani. Kwa ukienda Marekani kuacha kanisa la Tanzania hamna shida. Hakika Bwana amefungua mlango mpana. Basi kama ni hivyo inabidi uendelee kukua kiroho kwa kweli. Mstari wa ngapi tulifika? 13. Kwa alikuwa anasema kuwa content. Kuwa content. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Alafu akasema mstari wa 14, lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Walishirikije kwenye dhiki yake? Walimsupport, si ndio? Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia. Paulo anasema alipotoka Makedonia. Makedonia Hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Ina maana Paulo makanisa mengi alimchunia. Can you imagine? Unajua unasoma hizi nyaraka, unaangalia na anaandikiwa nyaraka ntamu hivi, lakini bado ni wachoyo. Basi swalaumu Sinza. Endelea kuwaombea. Can you imagine this? One church, Paulo, sio Apostle Shemeji. Apostle Paul, the great revelator. Mtu wa marevelation. Mstari wa ngapi huo? 15. Nanyi pia wenyewe mnajua enyi wa Filipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Mstari wa 16. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mlilete, yuko kanisa lingine ujue. Yuko kanisa lingine Thesalonike. Mliniletea msaada kwa mahitaji yangu wala si mara moja. Can you imagine, eh? Hii kanisa lafaa kuiga, eh? Wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali natamani mazao yanapozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini navyo vitu, mstari wa 18, lakini navyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. In fact, Paulo anaita support hii inampendeza Mungu. Support gani? He was supplied with his need. Alipokuwa anakaa wapi? Thesalonike. Okay. Unajua Thesalonike Paulo alikuwa hachukui chochote. Yes. Ukisoma kwenye nyaraka zao anawaambia sikuchukua kitu cha mtu. Unajua Paulo sehemu nyingine intentionally aliacha kuchukua baadhi ya vitu. Imagine umeenda kwenye kanisa ambalo wamefundishwa kujiungamanisha na madhabahu, nao naenda kuomba sadaka. Wale wale. Cha kwanza unafanyaje? Una stop receiving. Kwa nikwambie, Pastor Lois Geita alifungua huduma. Wakati anafanya huduma, good news, alikuwa hakusanyi sadaka. Sawa? Kwa sababu hakusanyi sadaka, hawakujua wale wapinzani injili ya kwamba hakusanyi sadaka, wenye makanisa yao ambao hawahubiri injili ya Yesu Kristo. Wakasema, mwambieni huyo ndugu afanye nini? Atafute kazi ya kufanya, aache kukusanya watu, akusanye hela. Kwa sababu si ndio anachokifanya wao. Kwa nafikiri kila anayefungua kanisa anafungua ili akusanye nini? Hela. Kwa yule aliyekuwa anasikiliza akasema, aha, nimeelewa. Kumbe ndio maana mnafunguaga. Yaani akapigwa na bomu la kutosha. Kwanza yule mwenyewe hakusanyi sadaka. Sasa asante Yesu. Bora hajaanza na kusanya sadaka. Akaenda akamwambia, Pastor, kwa nini hakusanyi sadaka? Akasema kwa sababu hakuna mahitaji. Naye sasa hapa tunafanya tunalipia? Hapana, tumepewa bure. Kuna mtu hapa analala njaa? Hapana, tunakusanya ili iweje? Okay, niwaulize, Sinza, kwa nini mnakusanya? Mnalipia hapa. Hiyo ya kwanza. Lazima uone hiyo. Haleluya. Umeona kinachotokea eh? Kwa kama hakuna mahitaji, kwa nini ukusanye? Au ni sehemu ya ibada. Kwa hamwezi kuabudu kama hamjatoa hela. Ah, huyu Mungu noma sana. Haleluya. Lengo la worship ni kazi ya msalaba, sio hela. Hela sio medium of worship. Bwana asifiwe. Ukiwaza hela ndio medium of worship, mtu asiyekuwa na hela ataabuduje? Umeelewa eh? Kwa ni kwa sababu kuna mahitaji. Kwa Paulo mwenyewe anasema mmemiti mahitaji yangu, ndicho anachosema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaweza close kwamba ni swala la kuhudumia wahudumu wa Injili kwa Agano la Kale wanaita makuhani lilikuwa taken into the church pia. Sawa eh? Kwa nini walikuwa wanasapotiwa? Moja ni kwa sababu ya uhitaji wao. Kwa Filipi 4:15 hadi 18. Paulo anasema mmenikumbuka hali yangu kwa sababu ya uhitaji wake. So if a minister of gospel ana mahitaji, it's good for a church to support. Bwana asifiwe. Ni mahitaji. Okay, kama ana mahitaji hahitaji support.
Sio kweli. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anasema pia kwa sababu ya kazi yao, kuheshimu kazi yao. Ndio hiyo kwenye Wakorintho wa kwanza, Timotheo wa kwanza 5:17 hadi 10 na ngapi? 18. Anasemaje? Mtendakazi anastahili ujira wake. Hajasema mtendakazi mwenye mahitaji. Sawa eh? Sawa eh? Ni kuvalue ministry aliyonayo. Kwa hata akija sikiliza vizuri, hata tukimuita mhubiri kutoka Marekani mwenye mahitaji yote, akaja na ndege yake, akaja na mafuta yake, akaja na crew yake, akafanya kila kitu, akasema watatupa na sadaka. One of the things tutakayofanya na sisi to give back to him. Sio kwa sababu hana shida ya hela, we value his ministry. Basi tuna value huduma yake. Sawa? Sawa. So akiwa na mahitaji we give, akiwa hana we give. Tuna sababu zote kwa nini tunatoa. Ya kwanza mahitaji yake, ikiwa atakuwa nayo. Kama hatakuwa nayo itabaki kwenye sababu ya to value his ministry. Honor. Bwana asifiwe. Ina make sense eh? Kwa hizo ndio sababu we value his ministry. We value his ministry. Kwa ni kuheshimu kazi yao au kuheshimu huduma yao. It's to value. Na kama alivyowaambia, Mkristo mwenye akili zake anajua it's my responsibility kutozoea kupokea vitu vya bure. Bwana asifiwe. Actually mimi nafikiri iwe tu mtindo wako wa maisha ya kwamba you really were like to contribute to things that kuwa consumer. Tunaelewana eh? Unapenda, I just want to contribute also. Contribute also. Bwana asifiwe. Mimi nasemaga hata kwenye kikao nikienda, kama sitasema chochote bado nisiende. You just feel like I'm a contribution in this life, si ndio eh? Sio nani, sio liability. Contribution. Everywhere, not only the church. Contribution. Tunaelewana eh? Yeah. Why? Kwa sababu Mungu hakai mahali na asifanye kitu. Tumebarikiwa na watoto jamani, kwa hiyo wanafanya kazi yao vizuri. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Tumeelewana wana wa Baba. Kwa hiyo we still value ministry ya wahudumu wa Injili, though hawafanyi huduma zao kama nani? Makuhani. Kama makuhani walikuwa hawafanyi kitu kingine chochote. Like kwenye New Testament mtu anaweza akawa ni mhudumu wa Injili yet anafanya kazi yake. Kama Paulo alipokuwa anafanya kazi ya kutengeneza nini? Matende. Leo tungesema alikuwa civil engineer. Though alikuwa anafanya hiyo kazi, still watu walikuwa wanamsupport. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utoaji wa mwamini ni kwa namna ya Kristo. Ni kwa sababu Kristo amemfundisha kwa kufa na kufufuka kwake namna ambavyo atakuwa na pattern ya kusacrifice kwa ajili ya watu wengine. Kwenye Wafilipi 2 mstari wa 8, Paulo anaandika kwa habari ya Yesu ya kwamba ile namna yake ya kuwa sawa na Mungu alidisregard, sio kwa sababu aliacha ile namna, lakini alidisregard hiyo namna kwa sababu ya kuconsider wengine. Akaamua kuchukua mwili, akachukua mfano wa mtumwa, akaja duniani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu. That's a sacrifice. Tunajifunza kusacrifice kwa namna alivyokuwa anafanya nini? Ana sacrifice. Alituconsider sisi. Hakuwa na shida. Sikiliza, kufa kwa Yesu sio kwa sababu ya shida yake, ni kwa sababu ya shida yetu. Hiyo ndio pattern ya Mungu. We support others kwa sababu ya mahitaji yao. Tunafikiria watu wengine. Haleluya. Kizazi chetu kina maneno mengi sana, kina neno I love you na I like you. Hata I love you yenyewe iko corrupted. Sawa? Sawa? I love you nyingi sio I love you. Sababu neno I love you lenyewe ina demand kusaidia zaidi, sacrifice. Si ndio eh? Sema mtu anakuambia nakupenda, siku amekutaka kingono na hamjaoana umekataa, basi wewe unipendi. Kwa hiyo maana yake upendo ni nini? Eh? Ngono. Basi wewe unipendi. Nasema, kweli nakupenda, naona nataka kuprove. Nataka kufanya nini? Kuprove love. I want to prove my love to you. Eh. Jaribu, utakuja kuniambia kale.
Niko wapi? Niko pale nimekaa. Utakuja kuniambia. Haleluya. Ndio maana Paulo wakati anafundisha tunda la Roho ilibidi define love. Kwa sababu aina ya love iliyoko duniani sio love ya Mungu. Sio love. Dunia inaweza ikatoa definition ya kila kitu including love. Haleluya. Kwa mfano, kwenye love imeandikwa hapa, tunda la Roho ni Wagalatia 5, naenda kumalizia hapa, 5:22. Mtu akikwambia I love you alafu sielewa anamaanisha nini, utapata tabu sana. 5:22 anasemaje? Imefutika. Lakini tunda la Roho ni upendo. Ngoja niulize swali. Neno tunda ni umoja wingi? Umoja. Kwa tunda linatakiwa liwe moja, zaidi ya moja, au inatakiwa liwe moja? Moja. Kwa tunda la Roho ni upendo. Basi haya mengine yanaitwa nini? Kwa kama ungekuwa unajua Kiswahili vizuri, pale unaweka nini? Semi colon. Kiswahili chake nini? Nukta na koma. Nini? Nukta mkato. Unaweka nukta mkato, maana yake naenda kuelezea upendo. Kwa hizi ni karakteristics za huo upendo. Usipojua hizo nyingine nane ni kazi za upendo, unaweza ukachanganya kwa fikiri yote ni upendo. No, upendo ndio tulichopokea katika Kristo. Mambo yote tunatenda kwa sababu ya upendo, si ndio? Haya yote ni karatasi ya upendo. Maana tunda la Roho ni upendo ambao ukoje? Eh? Una nini? Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo, unajua maana yake? Juu ya mambo hayo hamna kipimo, hamna, ishia hapa. Sawa, maana yake there is no law inayo guide uwe na kiasi kiasi gani. Haleluya, haleluya, umeelewa eh? Juu ya mambo hayo there is no control, you can love as much as you can. Ndicho anachomaanisha, there is no law. Bwana asifiwe. Kwa uaminifu, ndio maana kule unaposoma hii mistari ukirudi kwenye Wakorintho wa kwanza 13 unagundua hizi ni karatasi ya upendo. Upendo uvumilia, sawa? Kwa sio upendo na uvumilivu. Kwa katika upendo kuna uvumilivu. Ni sawa na kusema kwenye Wakorintho wa kwanza 13 upendo uvumilia. Ina make sense? Katika upendo kuna fadhili. Ndio maana upendo hufadhili. Si ndio? Katika upendo kuna utu wema. Ndio maana upendo hautafuti mambo yake, si ndio? Umeelewa sasa eh? Kwa ukichanganya Galatia 5:22 na Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wangapi pale? Unakuta anazungumza vitu gani? Karakteristiki ya upendo. Kwa tunda la Roho ni ngapi? Moja. Hizo picha mchotolewa utotoni mkadelete. Mtoto mwenye akili akamwambia, baba, lakini umesema tunda. Why are you drawing many? You said a fruit. Why can a fruit of spirit be 9? Unawadanganya watoto eh? Waache. Na namna ya kuwasaidia utawafundisha kwa kuunganisha hii na nini? Wakorintho wa kwanza 13. Si ni sawa eh? Mnanishangaa kama vile nimeenda kwa lugha. Twende Wakorintho wa kwanza 13. Mkiniangalia vibaya nafungua. Msiponiangalia vibaya tunaaga, tunaondoka kwenda nyumbani. Kwa hiyo niangalieni kama walioelewa, sawa eh? Lakini msiigize. Fanyeni kweli. Okay, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Actually, hizi ni lugha za kufanya exaggeration. Sawa eh? Kuonyesha namna ambayo upendo ulivyo mkubwa. Haina maanisha ukaanze kuchoma mwili wako ili uonyeshe upendo. Mstari wa ngapi? Wa 4. Upendo uvumilia. Uvumilivu uko kwenye tunda la upendo. Upendo uvumilia, upendo ufadhili, Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali kuwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Okay. Unaweza kucombine this na that? Yes. Kwa hiyo hizo zingine nane sio matunda ya Roho, ni tabia za mwenendo wa upendo. Kwa ukitaka kujua upendo wa Mungu na upendo wa kidunia unaangalia nini? Hizo tabia. Unatafuta mambo yake. Ukitafuta mambo yake ni upendo gani? Wa dunia. Kwa hiyo akimwambia kama kweli unanipenda si unipe, unagundua huyu nini? Upendo wa dunia. Ushaelewa tofauti eh? Eh? Ambia subiri kidogo basi sasa. Ah, mimi nataka kama hawezi kuvumilia. Haleluya. Kwa hiyo unaangalia, unaweza kutofautisha plain ukijua hivyo, si ndio eh? Yeah. Na kadri unavyojifunza juu ya upendo wa Mungu, uhitaji masikio 15 ya utafiti. Eh? Masikio ya utafiti kitu kingine. Uhitaji masikio mengine zaidi ya hayo unayosikilizia kujua this person loves me or not. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeelewa eh? Oh, you can tell. Apostle, unajuaje mtu ananipenda? Ah, swali gani hiyo sasa? Swali rahisi kama unanawa. Umeelewa mpaka hapo eh? Okay. Kwa mwenendo wa mwamini inaongozwa na nini? Pattern aliyotupa Kristo katika kufa na kufufuka kwake. You don't derive motivation yetu ya upendo na mwenendo na utoaji na kila kitu is how Christ died for us. Huwezi kuachana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na kujifanya unafundisha habari za upendo. No. Huwezi kusema unafundisha habari za utoaji na kuacha kile ambacho Yesu amekifanya. No. It's always the love walk based on what Christ has done. Ingine hapo inakuwa humanism, is not the gospel. Simama.